Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, nimeona ni wasalimu. Ninawasalimu kwa majina yote. Ninawapongeza kwa maendeleo. Ninaomba siku ya kupiga kura mkatuchague. Mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli, lakini kwa wabunge mnamfahamu, anaitwa Tabasamu. Tabasamu, hebu toa kofia wakuone vizuri. Mama no Tabasamu, mtampa kura. Kwa madiwani mmewaona wako hapa, hebu mgeuke hivi wa madiwani wawaone. Diwani wa Busisi mmemwona, anaitwa nani? Nani? Dickson nani? Sonda Yona. Sawa kabisa, mumpe kura ndugu Dickson Yona. Na huyo yuko kata gani? Nyamizeze ya Buganduko. Na hapa kuna Mizeze. Hapa chini. Mtampa Abanyamizeze mkomi nani anaitwa? Busia. Mtampa Busia. Anayefuata wewe kata ya Kahumulo. Ndugu zangu wa Busisi, tumepita hapa, sijapangiwa mkutano hapa na mkutano Sengerema, lakini nimeona ni wasalimu hapa. Mimi ni ukweni, nasema uongo ndugu zangu? Hapa ni ukweni. Mama yuko wapi? Naye yupo, si ndio? Mtanifikishia salamu. Ninachotaka ndugu zangu, ninyi mmeona, mwenye macho mwenye macho. Nimefurahi nilipokuwa nikizungumza siku moja kwamba tutatengeneza daraja litakalounganisha Busisi na Kigongo. Wapo watu hawakuamini. Kege Mnyanza gete jiwe gari mwikia, hawakuamini. Sasa ninyi ni mashahidi kwamba kazi imeanza. Hili daraja ni refu kuliko madaraja yote katika Afrika Mashariki. Hili daraja litakuwa na kilomita 3.2. Hakuna daraja lolote refu katika Afrika Mashariki kama hili. Hili daraja linajengwa kwa bilioni 699. Ni bilioni 700 unaweza ukasema tu. Na litakamilika katika kipindi hicho kilichopangwa. Ninawaomba ndugu zangu, sasa hivi makandarasi ana yupo hapa kwenye site. Watu wa Busisi, vijana, kina mama, kina baba, kazi zinapopatikana msiziache kuzifanya. Kama kuna kupita, msikilize basi. Kama ni kupika mamalishe, pika. Watakao kuwa pale watafanya kazi. Baadaye kazi zitakapochanganya wataajiriwa wengi zaidi. Sasa hivi ndio inaanza, na hili linalojengwa ni daraja la muda. Daraja lenyewe litakuwa refu zaidi ya hapa. Hili ni la kupitia tu kwa ajili ya kazi. Ninaomba mchangamkie ajira. Nataka niwaeleze ukweli. Hapa patakuwa ni Ulaya. Watu watakuwa wanakuja. Watu watakuwa wanakuja wanafanya utalii hapa. Watu watafungia ndoa hapa. Watu watatoka hata Ulaya watakuja hapa. Na daraja hili litakuwa special. Huku linaunganishwa na mawe na kule linaunganishwa na mawe. Katikati maji. Halafu katikati boti zitakuwa zinapita. Ni daraja la kisasa. Yale ambayo huwa mnazoea kuyaona kwenye TV Ulaya, leo yatakuwa Kigongo na Busisi. Jipangeni kwa ajili ya maendeleo. Fanyeni kazi, kwa sababu daraja hili kama una kabeji zako zitaliwa hapa. Kama una viazi vyako vitaliwa hapa. Kama una mchicha utaliwa hapa. Kama una miwa italiwa hapa. Duruka dore na numbu chikuliwa henaha. Ukiwa na samaki wataliwa hapa. Mjipange kwa ajili ya maendeleo mapana, ya maisha mapana ya Tanzania mpya. Ndio maana ninahitaji hawa.
Ninawahitaji hawa, mniletee tabasamu, mniletee madiwani, lakini pia kwenye maeneo mengine, kwa mfano Sumve tuna mbunge mtarajiwa ndugu Kasalali, lakini kuna mbunge pia wa kuwakilisha vijana. Lengo letu ni kuisukuma, anaitwa Kamani. Tunataka kuisukuma nchi mbele. Ndugu zangu wa Busisi, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nitakuja siku moja tuzungumze vizuri zaidi. Busisi oye! Ninajua kuna matatizo ya maji, matatizo ya nini, kakushira. Naomba mniamini, mtanipa kura lakini au hapa ndio nitakosa kabisa kura. Wangapi watanipa kura Busisi? Busisi oye! Asanteni sana.
John Pombe.